Bunge Prime Minister Kenya and abroad. O Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. O mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Point number one, nimesikia kijana mwingine ameongea hapa na hasira sana. Ati yo unasifu Ruto na we ni maskini, sio unalala kwa nyumba ya mabati. My friend, nataka niwaambie, wakati baba ya Ruto alikuwa anatafuta pesa, hii shida yote si ya Ruto, hii shida yote ni ya wazazi wetu, kwa sababu ile wakati Ruto alikuwa anatafuta pesa yake akijipanga hivi hivi, baba yangu alikuwa anacheza Wino Lawi huko Siaya.
Jatelo ikoni wuo dakika achiel.
Wakati baba ya Ruto alikuwa anatafuta pesa, baba yangu alikuwa anadansa Wino Lawi huko Siaya.
Koro control dakika achiel tu.
Na mimi nataka kuambia vijana wa Kenya, Ruto hajafanya mkuwe maskini. Nyinyi mko tu na mbegu ya kuwa umaskini, kwa sababu wenye mnafaa kublame ni wazazi wenu.
One time.
Wewe sasa una blame William Samoei Ruto na mama yako alikatiwa na Atwoli akakataa. Si angekubali Atwoli ungekuwa tajiri sasa, lakini alikataa Atwoli, wewe sasa unahangaika Jakaranda. Mama yako akataa Oparanya, unahangaika Jakaranda. Mama yako akataa mpaka Raila, ati you are not my type. Sasa hii Raila ni tajiri, wewe unalia Jakaranda juu uko na mbegu ya umaskini.
Bwana Gor imetoka aje?
Nataka niambie vijana ambaye wanalia ati Ruto must go, Ruto must go, juu unaona shida yako yote ni Ruto ndiye amfanye ukuwe maskini.
Gor imetoka Gor room na
Sio shida, ni shida ya mama yako. Wakati mama yako alikuwa anakatiwa na watu wenye walikuwa na pesa, wakina Atwoli, wakina Raila, wakina Uhuru Kenyatta, alikuwa anasema you are not my type. Juu alikuwa anaona ako na haga. Saa hii sasa haga iliisha, saa hii sasa anaona ati kijana yake anateseka, analipia kijana yake fare, anatuma kijana yake Nairobi. Kijana yake hajasoma. Kijana yake hajafanya technical course yoyote. Alafu anaombea kijana yake ati enda Nairobi, unaenda kutembelea vitu zimetengenezwa na mkono ya binadamu. Ati amen, ati panda gari uende Nairobi. Kijana yako anakuja Nairobi kuchoma vitu zetu. Raundi hii mkitoka hiyo maandamano yenu, nilisema hapa jana, raundi hakuna mambo ya risasi, raundi ni bomu. Raundi mbom, Ruto tega tu mbom pale Githurai 45, tega Githurai, tega mbom Murang'a, mahali popote Kikuyu anatokea, tega mbom hapo. Na hiyo mbom ishike Rigathi Gachagua. Kwa sababu sisi hatutaki mchezo hii Kenya. Leo nimeona Wakikuyu wanatolewa kwa gazeti ya DCI, wenye wameshikwa, wenye waliloot. Ati Kikuyu anatolewa aliloot biskuiti ya 55. Ati Kikuyu aliloot sweet. Kikuyu aliloot sijui mafuta hii ya kupika. My friend, hiyo ndio shida yenye mlikuwa mnatusi kama Wajaluo. Ati yo nyinyi mnang'oa reli, sisi sijui tunabeba tunaenda kuuza. Raundi endeni mbomoe duka yenu. Saa hii mlibomoa ile duka ile nini? Duka yenye sijui iko Murang'a sijui iko wapi. My friend, saa hii najua biashara zote saa hii Kenya ni za Wakikuyu. Kwa hivyo nyinyi bomoeni, mkitupa nje, Wajaluo na loot wanaenda nayo. Hiyo mambo yenu ya kuloot sweet. Hii mambo yenu ya kuloot biscuit ya 5 bob. Hiyo ndio Kenya ndio tulikuwa tunataka Ruto atufikishe. Kwa hivyo mimi nashukuru William Samoei Ruto. Na hao vijana wenye wanasema sijui Ruto tano, sijui tano, sijui nini ati one term. Mimi nataka niwaambie, wewe unasema baba ya mtu one term na wewe baba yako hata hajawahi simama kiti ya kijiji, mzee wa kijiji. Wewe unajuaje baba ya mtu ni one term? Huyo Rigathi mwenye anasajili anatabiri ati Ruto ni one term. Yeye mbona hakutabiri yake ni half term? Mimi nataka nikuambie Mutalukanza, wewe Rigathi Gachagua, hii tabia yako tumezoea. Hii ya kusema one term, ati kila mahali Raila akienda unasema one term, Raila akienda mahali hiyo serikali ni mbaya. Nataka nikuambie Rigathi Gachagua, raundi tunataka kudeal na wewe accordingly. Raundi tunataka kudeal na wewe accordingly. Hii jela yenye ulichoma hapa, hii police station yenye ulichoma, wewe ndio umechoma hiyo jela, hiyo police station. Kwa hivyo sisi tunaomba William Samoei Ruto afanye haraka iwezekanavyo, anunue hata kama ni container moja aweke hapo, anunue container moja aweke hapo, ashike Rigathi Gachagua aweke hapo ndani. Mimi pia nishikwe niweke hapo ndani, tubaki na Rigathi Gachagua watu wawili. My friend, nataka niambie wa Kenya, kama mtaniona tu kwa picha nimeingizwa kwa sel moja na Rigathi Gachagua, koti yake mtakuwa mnapata Thika Road mkikuja, kwa sababu huyo ni mtu ambaye analetea hii shida yote. Sasa hii wanatuambia one term, na sasa hii mimi nimeshukuru Wajaluo sana, kwa sababu juzi wameenda maandamano na mimi nikiangalia barabara naona watu wa Kisumu wana celebrate Ruto, Ruto 10 tena, Ruto 10 tena, na Wakikuyu naye wanalia ati Ruto one term. Nyinyi ndio mlipigia huyu Yesu, nyinyi ndio mlipigia Ruto.
Kwa hivyo sisi kazi yetu ni kuprotect hiyo serikali. Hii serikali ya William Samoei Ruto, hii ndio serikali imefanyia Wajaluo kitu yenye haijawahi kufanyiwa. Hii ndio serikali imetupea Kenya yote. Kwa hiyo mimi naomba wa Kikuyu, nyinyi bado zidi kuenda maandamano. Wakati mnaenda maandamano, ndio the more Ruto anatuongeza viti mingi. Na sasa naona hii kabila ambayo iko na watu 200 hii Kisii hii. Ati pia ati Matiang'i, ati Matiang'i sijui nini nini. Mimi nataka kuambia Wakisii ndugu zetu.
Tuko hapo.
Nyinyi wa Kisii, nataka niwaambie kitu moja. Msifanye tuwalaani si kama Wajaluo. Nyinyi tunajua nyinyi 500,000. Na si miwa inaenda kupiga kura. Si avocado inaenda kupiga kura. Unajua Wakisii wanafikiri ati wakisimama president ati avocado pia inapiga kura. Si avocado inapiga kura. Na si miwa na si ndizi, si matoke inapiga kura. Kwa hivyo kumaliza Kisii ni kitu rahisi sana. Nyinyi tangazeni mnataka kuwa president. Tutawaangalia hapa mbele tuone mko serious. Tutume William Samoei Ruto, si kutupa bomu. Wakisii ni watu 500,000, ukitupa bomu watakufa wote. Wakisii kudili nao ni rahisi. Unaenda tu pale Kisii, unaweka unasema ndizi inaleta ugonjwa Kenya, kwa hivyo hakuna mtu yeyote anaruhusiwa kuingia ndizi Nairobi. Miwa inaleta ugonjwa wa sukari, hakuna mtu yeyote anaruhusiwa kuingia na miwa Nairobi. Avocado inaleta nini, kipindupindu, hakuna mtu anaruhusiwa kuingia na avocado. Umemaliza Wakisii, kwa sababu hiyo ndio biashara yao. Na hii mboga ya kienyeji, hiyo mboga inamfanya meno za watu zinang'ooka. Kwa biashara ya nini Wakisii tunajua.
Semako yenyu.
Kwa hivyo sisi Wajaluo, umejua si biashara yetu ni permanent. Biashara yetu ni omena na samaki. Na hakuna dawa yote unaweza mwaga Lake Victoria iwe samaki yote. Kwa hiyo mimi hata nikifukuzwa hapa Nairobi, mimi nachukua natengeneza boti yangu ya kibui naenda kukula samaki yangu nyumbani. Kwa hiyo mimi nataka kuambia Wajaluo wenye hawana kazi Nairobi, wale moja moja wenye wazaliwa na Wakuria, wenye wamezaliwa na Kikuyu crossbreed, wenye wanatusumbua Ruto must go. My friend, nataka nikuambie, saa hii mvua inanyesha nyumbani, watu wanapata mahindi. Wacha ukaa hapa Nairobi kuongelesha microphone kila siku ati Ruto must go, na unaishi kwa nyumba ya single room na unaishi na gas hapo, ni kama umeishi uko ICU na unapinga William Samoei Ruto. My friend, nataka niwaambie,
Si single umri yetu.
mtu anakaa kwa single room yenye imekaa hivi yenye haina kabiro, na hiyo single room yake akiamuka hivi, akistuliwa amuke hivi usiku, anaona mali yake yote na anasema Ruto must go. My friend, kueni na adabu. William Samoei Ruto kwanza sasa hii amekuja kusaidia Wajaluo. William Samoei Ruto sasa hii anatujengea affordable housing. Jaluo pia kuwe landlord. Si ati nyinyi Wakikuyu wanakuja wanajenga nyumba Mathare kwa mtu, Mjaluo anaenda kuishi kwa hiyo nyumba ya 500. Kikuyu anajenga nyumba hapa Kibera, hapo chini kwa reli. Jaluo anaenda kuishi hapo nyumba ya 300. Kikuyu anajenga nini? Soweto. Jaluo anaenda kuishi hapo. Na anaishi hapo ndani. Hiyo nyumba yake imekatwa na carton. Na ako na mtungi ya gas hapo, ni kama mtu wa kwa ICU. Ala, huyo mtu pia anasema Ruto must go. Mimi nataka niwaambie, kama kuna kabila ambaye sahihi inafaa hata ukitembea kwa barabara, hata ukitembea hapa town ukienda kazi, ukuwe na mawe tano tano kwa mfuko yako, ukilinda serikali ya William Samoei Ruto. Ni hii kabila ambayo inaitwa Jaluo na hii kabila ambayo inaitwa Waluhya. Kwa sababu gani? Sisi tunajua kabila ile adui yetu ni kabila moja. Hii kabila ya Mbuta Lukazu hii inatoka hapa juu. Hiyo kabila mimi naenda niambie Wajaluo, saa hii hata kama una date msichana Kikuyu, muachane naye mpaka Ruto arudi kwa kiti ndio tena mrudiane, kwa sababu anaweza kuua. Mimi nataka niwaambie, hakuna ile kabila mbaya hii Kenya kama hii kabila ambayo inaitwa Kikuyu. Hii kabila inavaa koti kubwa hii. Hii kabila hata sasa mimi hata imefanya nimewachana na mademu wengi sana. Hata mimi nikatie Kikuyu na Gachagua ni Mkikuyu. Mimi nikatie dada ya Gachagua, kakae na hiyo dada yake huko. Mimi nimesema sitaki Kikuyu kwa sababu Kikuyu wewe hujui kitu walinifanyia wewe. Mimi nasema hivi, ile shida yote niko nayo kwa maisha yangu, ile shida yote inaweza pitia, hata miba ikinidunga ni Kikuyu amefanya hiyo shida inishike. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, nikimalizia. Nataka nimalizie nikisema hivi. Hii kabila ambayo inaitwa Kikuyu, William Samoei Ruto, deal na hii kabila mpaka 2027. Nataka Kikuyu tajiri akuja ishi hapa Soweto kwa nyumba ya mabati. Kwa sababu hao watu ndio wametugrab Kenya. Unapata Kikuyu ako na nyumba hapa Soweto na kwao yeye anaishi Murang'a, anakujia rent Nairobi. Kwani sisi hatuwezi? Na Masai ndio hii land ni ya Masai. Masai hana nini? Masai hana plot.
Ati Masai yeye kazi yake ni kutembea na dawa kwa mtungi. Ukimuuliza dawa ya ukimwi anakuchapia hiyo mtungi. Ukimuuliza dawa ya malaria anakuchapia hiyo mtungi. Ukimuuliza dawa ya tumbo hiyo mtungi. Wamasai pia wamelaaniwa. Na mtu ako na milioni 1 ako nayo ameweka kwa aina we. Hajui kuweka pesa kwa bank. Nyinyi Wamasai nyinyi pia ni wajinga. Inafaa muungane na Wajaluo sahihi. Hao watu wabumburushe tuwaweke huku karibu na Al-Shabaab huku.
Wamasai si wa Kenya.
Umejua hao Wakundo wametuuzia uoga mingi. Mpaka unapata gari inapata accident. Kikuyu akienda kutoa news hapo anasema ati Wakenya watano wamekufa na Masai tano. Masai tano nyinyi ndio mmegrab Kenya yao. Mahali wa Masai walikuwa wanafuga ng'ombe pale Muthurwa, nyinyi ndio sasa mnauza njahe huko. Mimi nataka Wamasai muungane na sisi. Hii kabila ambayo inaitwa Kikuyu, hii kabila rusanye yote yote tupeleke hata kama ni South Sudan, mahali kuna vita huko. Hii kabila imetushinda hapa Kenya. Kwa hivyo mimi nataka kuongelesha Wajaluo nikimalizia. Hii maandamano ya saa hii, hii maandamano si ya Mjaluo. Kwa hivyo wewe ukienda maandamano, enda at your own risk. Sisi hatujui Mjaluo anaenda kutafuta nini. Mimi nilishasema saa hii sisi ndio tumebeba kila kitu ya government. Kama wewe ulifanya course mbaya hii ya sales and marketing na baba yako hana biashara ya kufanyia sales and marketing, ulifanya business management, baba yako hana biashara ya kumanage. Mimi nataka nikuambie, rudi Siaya, rudi, go back to school, enda usome accounting, uende Homa Bay, unahesabu 1 million saa 7, umemaliza kuhesabu, unapewa 10,000 yako, unaenda home. Kama ulifanya course mbaya, rudi Siaya, fanya kazi nini course electrical. By saa 7 bora tu ujue kufunga waya, enda ufunge waya kubwa ulipwe 30,000 kwa mwezi. Sisi Wajaluo sasa tuko na kazi, serikali imetupea kazi yote. Mimi sahi, hata mimi sahi ni raia, lakini nimeruhusiwa kushika mtu na kufunga. Kwa hivyo Mjaluo, sitaki kuona Mjaluo yoyote na mloya mwenye anasema Ruto must go. Na ukisema Ruto must go, hiyo mbao mimi napiga ukuu wewe pia kupiga. Wajinga.
Haya, haya, munipe.